Safari ya uendeshaji baiskeli baina ya washiriki kutoka mataifa ya Afrika Mashariki unaohamasisha umma kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Hii ni baada ya kuwapokeza bendera washiriki waliotembelea kaunti hiyo wakielekea jijini Nairobi.
Nne ya mashindano ya uendeshaji baiskeli ya Afrika Mashariki yaliingia siku ya 11 katika kaunti ya Makueni, ambapo yalijumuisha washiriki takriban 1000 kutoka mataifa ya Afrika ya Mashariki. Lengo kuu ya mashindano haya si kukinzana, ila ni kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa utangamano katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Please, some soil.
Yeah.
No, you can use the
You can use the space.
There's no water.
You are cycling with a message, and you are bringing the East African community to the grassroots. A country's flag is the pride of everybody, and they carry it wherever they want. So when you take these flags throughout East Africa, you are affirming our countries, and you are affirming that it is possible to be united and to do great things.
The main thing that we want to tell the people is the unity of the East African societies, conserving our environments. Not that whenever you get a plastic or bottle, you throw it anywhere.
Kuendelea kuwa na upendo na kuendeleza amani, kwa sababu amani ndio kila kitu. Kukiwa na amani pia maendeleo yanakuwepo.
Washiriki katika makala ya mwaka huu wanatarajiwa kukamilisha kilomita 6,000 katika kipindi cha siku 55. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka gatuzi la Makueni, mimi ni Frederick Muoki.